Matumaini yangu hujambo mtazamaji wa Azam TV na nikukaribishe sasa katika Mshikemshike Viwanjani, nikufahamishe yale ambayo yamejiri kimichezo. Mimi ni Akida Kilango na kusihi uwe nami hadi tamati. Kufuatia kifo cha aliyekuwa mfadhili na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji, uongozi wa klabu hiyo umepanga kufanya dua maalum kwa ajili yake Ijumaa makao makuu ya klabu hiyo Jangwani, Dar es Salaam.
Ikiwa tunaelekea kwenye kujiandaa na msimu unaokuja hivi karibuni, vile vile nafikiri tuliona wote kuhusiana na taarifa za aliyekuwa mmoja kati ya wafadhili na kiongozi mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Yusuf Manji ambaye alifariki dunia pale nchini Marekani. Sasa uongozi wa klabu ya Yanga kutoka kwa rais pamoja na watendaji mbalimbali wameandaa siku maalum kwa ajili ya kukumbuka na kuenzi, ikiwa ni kumwombea aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hii lakini vile vile mfadhili wa klabu hii Yusuf Manji ambaye amezikwa kule nchini Marekani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa itakuwa siku maalum ya kufanya dua na kumwombea, na vile vile tunajua wadau mbalimbali waliwahi kufanya kazi na Manji alivyokuwa ndani ya klabu ya Yanga. Tunawaomba wazee, wachezaji wa zamani, viongozi mbalimbali ambao waliwahi kujumuika na Yusuf Manji wa enzi za uhai wake na enzi za uongozi wake ndani ya klabu ya Yanga kujumuika sote kwa pamoja siku ya Ijumaa inayokuja kwa lengo la kuja kufanya dua ya kumwombea, kuenzi na kukumbuka na kuyaheshimu yale yote ambayo Yusuf Manji aliyofanya kwa malengo ya klabu. Nakumbuka mara mwisho Yusuf Manji alichokisema na ambacho kinapaswa kuwa deni kwa wapenzi mashabiki wa klabu ya Yanga, alisema nimeondoka lakini moyo wangu nimeuacha Jangwani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tunawaomba wadau mbalimbali, viongozi, wachezaji wa zamani na wale wote ambao ni wapenzi wa klabu ya Yanga waweze kufika Jangwani hapa katika press conference ambayo tumekuwa tukifanya mikutano yetu na waandishi wa habari. Tutakuwa tukifanya dua maalum kwa ajili ya kumwombea Yusuf Manji ambaye ametangulia mbele za haki.
Sisi na Mwenyezi Mungu na hakika kwake tutarejea. Mashabiki wa Simba na Yanga jijini Dar es Salaam wameendelea na tambo katika kipindi hiki cha usajili, huku kila mmoja akiamini timu yake itafanya vizuri katika msimu ujao wa 2024 2025. Taarifa zaidi na Idris Rajabu.
Kutokea hapa maeneo ya Feri jijini Dar es Salaam, leo hii nimekuja kutembelea vijiwe vya soka na hapa nipo na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia mashabiki wa Young Africans. Wao wataenda kutuambia usajili mpaka hivi sasa wanauonaje kwa pande zao, kwa maana kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba, vyuma vinavyoshuka kwa upande wao wanavizungumziaje?
Kwanza nawasifia viongozi wangu, wameonyesha ukomavu wa hali ya juu ambao ukomavu ulikuwa uonyeshwi na Simba miaka yote. Watu ambao walikuwa na uwezo wa kufanya vitu kama hivyo ni Yanga, lakini sasa hivi nimeona Simba nao wameonyesha ukomavu. Kwa sababu nikisema hivyo nikiwa na maana moja, Yanga walivyoamua kutengeneza timu walitoa wachezaji ambao kwa haraka haraka huwezi yaani kuwadhania kama wanaweza wakawatoa, kina Yondani, kina Juma Abduli, kina Mukoko Tonombe, kina nani, wakawa wanatengeneza timu yao. Sisi leo Simba ilikuwa Simba Chama, Chama Simba, Simba Chama.
Nataka nirudishe heshima ya Simba Sports Club kwa sababu nchi hii kwenye swala la mpira ni Simba ya kwanza, afu wengine wanafuata. Kwa sababu nimepoteza heshima yangu ndani ya miaka 2. Safari imeshuhudia mpaka klabu bingwa simo, ni dharau kubwa. Na ndio maana maamuzi ya mara hii ni maamua kufagia kuanzia mtendaji mpaka juu.
Nategemea 10 kwa sababu ile safu ya mbele, unazungumzia safu ya mbele ni safu ya hatari sana. Kwa sababu pale na uwezo nikamwanzisha Chama nje, na uwezo nikawaanzisha wote wakawa Chama namba 7, Pacome namba 11, wakacheza wakaingia na unajua Yanga inavyocheza, hiyo inatumia midfield. Wale wakina nani wanatembea hapa, Chama na Pacome wanaingia ndani, kwa hiyo tunakuwa tuna yani hawa jamaa sasa hivi naelekea, sidhani kama wataingiza timu.
Then mwisho wa siku sasa hivi Simba walivyoamua kwamba kuondoa wale wachezaji ambao tulikuwa nao muda mrefu ambao hawana tija kwenye timu. Ndio maana sasa hivi tumeamua kumuondoa Chama kama hivyo tumemwacha, kama tungemhitaji tungebakisha hizo Inoki Inonga Baka angebaki na wachezaji wengine. Kwa hiyo sasa hivi na imani kwamba viongozi wetu wamekaa chini, wametafakari, wameona mapungufu ya timu yetu, ndio maana wanasajili kwa mahitaji ya timu.
Ninachomwomba mimi engineer asibweteke na watu wa nje, angalie utaratibu ambao uliokuwepo. Chama, Aziz Ki, Pacome wote ni wazuri. Ni swala la benchi la ufundi likae kwa akili timamu, naye ni mpange Nani akae benchi?
Ni mashabiki hao wa Young Africans lakini pia wa Simba Sports Club kutokea hapa Feri, wakiwa wanaendelea kuzungumzia masuala ya usajili kuelekea msimu ujao wa 2024 2025. Mimi ni Idris Rajab, Azam Sports.
Waandaaji wa mapambano ya ngumi nchini, kampuni ya Lady in Red Promotion, wameandaa pambano la hisani kuchangia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF Julai 28 mkoani Geita, lengo likiwa ni kuwezesha upatikanaji wa bima za afya kwa kaya maskini.
Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Mada Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo, lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Lady in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Katika bauti hizo kuna wabunge wa viti maalum ambao watakuwa ni Sylvia Sigula akipambana na Staniel Kilumba. Kuna bauti ya viti maalum pia wabunge wa viti maalum ambapo Dr. Mwasi Kamani atapambana na Dr. Salome Makamba. Lakini vile vile kuna mheshimiwa Constantine Kanyasu, yeye ni mbunge wa Geita mjini, yeye atakuwa anazichapa na sio mwingine bali ni mheshimiwa Vuma Agustino ambapo ni mbunge wa Kasulu vijijini huko Kigoma.
Kanyasu.
Lakini nje hapo tunao mabondia ambao watakuwa wanachapana vizuri kabisa, ambapo ni mheshimiwa Gulamali Saif, ni mbunge wa Manonga, atakuwa anapambana na Mabula Stanislaus ambao yeye ni mbunge wa Nyamagana. Lakini vile vile kuna pambano kati ya Karim Mandonga, yeye atakuwa anapambana marudio yao na Mada Maugo. Hawajamalizana siku ile, ilikuwa ni Morogoro ile, mnataka tena, wamesema wanataka tena kuchapana. Lakini vile vile katika main bout tutamuona Ibrahim Class na atakuja kuwatangazia yeye atakuwa anapambana na nani.
Wakati mapambano yanapokuwa yanaendelea, Wasi Mwabulambo miongoni mwa maneno ambayo huwa anapenda kuyatumia ni aliyebondwa. Sasa sijajua siku hiyo katika mapambano hayo ya bunge atatumia maneno hayo au itakuwa vipi. Miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni katika pambano hilo ni Karim Mandonga ambaye atazichapa na Mada Maugo, huku kila mmoja akimtambia mwenzake kwa ngumi mpya ambayo atakuja nayo.
Pambano hili nimelipokea vizuri sana kutoka kwa mheshimiwa wetu, mama yetu Mwakagenda. Amesema kabisa Mandonga mtukazi siwezi kumwacha kae tu bila jambo hili tunalofanya kitaifa, yeye akakaa mbali. Na kweli nimefurahi sana baada ya Mandonga mtukazi kunirudishia ndugu yangu Mada Maugo, kwa sababu Mada Maugo alikuja geto mkoa wa Morogoro akapenya kwenye dirisha akakimbia. Sasa amekuja tena kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hapa sasa tunamtengenezea mitego ambayo hatakiwi akimbie geto. Yeye akifika geto atakiwa abaki. Na hilo geto la kigeni sasa tunakwenda Geita. Kwa hiyo nilichomwambia Mada Maugo akae akijua kabisa ngumi nilomletea sasa hivi, hii ngumi inaitwa Mbeku. Hii Mbeku mwaka 1920 Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba yetu wa taifa hayati, aliwahi kuambiwa na babu yake kuna ngumi moja ambayo inaokomboa umaskini, inaokomboa kuleta uhuru ndani ya taifa la Tanzania. Hii ngumi inaitwa Mbeku. Sasa hii Mbeku itamkuta Mada Maugo, na Mada Maugo anapopasuka sio anapasuka yeye tu, hii watakuwa wamepasuka Musoma nzima. Yaani wajue kabisa kwamba ngumi imekuja kigeni kuleta uhuru wa Tanzania, inaitwa Mbeku.
Kauli zake hata nyewe waandishi wa habari mmechoka. Sasa kwa ngumi ambao unakuja nao sasa hivi PKTL au Burdegelich, haki ya Mungu nakwambia, safari Mandonga una kazi. Fanya mazoezi asubuhi, mchana na usiku. Ngumi ambayo nilikupiga ile nani Ndukulusukucho ile ilikupapasa papasa. Burdogelich au PKTL ni ngumi hatari.
Ramadhani Ngoda pia ni mshabiki mkubwa wa ngumi ile ndugu Suluchukucho. Mashindano ya Bankers 40 Tournament yameendelea kutimua vumbi katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam, huku wadau mbalimbali wa michezo wakiendelea kujitokeza, huku kilele chake ikiwa ni tarehe 19 ya mwezi huu. Lengo la mashindano hayo kufanyika ni kuweza kuwakutanisha wafanyakazi wanaofanya kazi katika benki mbalimbali, yakiwa yameandaliwa na Tanzania Bank Association.
Mashindano sio mabaya, tunashukuru kwa TBA kwa kutuwezesha kutukutanisha mabenki tofauti tofauti, Tournament tunaiona nzuri, ni part ya kujenga afya, ku network. Ingawa game yetu ya kwanza tumeona sio tough sana, lakini ndio hivyo, unajua wengi hawana mazoezi, ni wachache wenye mazoezi. Tunajitahidi hivyo hivyo, lakini I'm sure aim yetu ni kuongoza kundi na tukiweza tuchukue ushindi.
Mashindano yameanza vizuri na yanaendelea vizuri. Tunawapongeza waandaaji kwa maana wametukutanisha na bankers tu kutane pamoja kufanya michezo. Kwa tunashukuru kwa hilo. Mashindano yanaenda vizuri. Ni kweli mchezo wa pili tumepoteza, tumefunga mechi ya pili, lakini bado tuna nafasi sababu mechi nyingine mbili hatujui matokeo ya wenzetu. Kwa tunaendelea kwamba Mungu tunapambana, next game tunaweza kufanya vizuri. Technically kwa sababu mwanzoni tulianza vizuri mchezo kama ulivyoona, lakini baadaye ikaonekana kwamba wenzetu walitusoma vizuri. Kipindi cha pili ilipoingia kuingia na mbinu tofauti, tukapoteza, wakapata nafasi wakaitumia, wakapata bao. Ingawa tumewapeleka, lakini mwisho wa siku wao wameibuka washindi. Kwa tunawapongeza.
Mashindano ni mazuri sana. Tuliamisi. Zamani tulikuwa na mashindano ya mabenki ila yaliishia mwaka 2018. Kwa hiyo TBA kuja na organization na kuorganize kitu kama hichi, ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo tunafurahi make kama mimi niko siwajui China Benki. Leo hii nimekutana nao, nimecheza nao. Kwa hiyo tunatengeneza connection. Zamani mashindano ya mabenki yametufanya tujuane sana.
Mashindano haya tumeyapokea kwa furaha sana kwa sababu ni mashindano yanayotuweka pamoja kama wachezaji wa China Dasheng Bank, lakini vile vile tunapokuja katika mashindano haya tunakutana na wafanyakazi wenzetu kutoka mabenki tofauti, tuna network, tunajuana, lakini zaidi tuna afya zetu, inatusaidia katika kutunza afya zetu. Wengine umri umeshaenda, lakini tunapokuja hapa tunajikeep fit, afya zinakuwa nzuri.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Tupate kwanza mapumziko, tutakaporejea miongoni mwa yale tutakayoyaangazia ni pamoja na ratiba ya Kagame Cup ambayo imepangwa hii leo. Kama ndo kwanza unajiunga nami, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, bado upo nami Akida Kilango. Draw ya klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati Dapot Kagame Cup imefanyika leo katika studio za Azam TV Tabata jijini Dar es Salaam. Katika draw hiyo wenyeji Coastal Union wamepangwa kundi A wakiwa na timu za Al Wadi ya Sudan, JKU ya Zanzibar na Dekaheda ya Somalia, wakati kundi B likiwa na timu za Al Hilal ya Sudan, Gor Mahia ya Kenya, Red Arrows ya Zambia na Telecom FC ya Djibouti. Katika kundi C wenyeji Singida Black Stars watakuwa na Sports Club Villa ya Uganda, APR FC ya Rwanda na Al Merrikh Bentiu ya Sudan. Michuano hiyo inatarajiwa kufanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Julai 9 hadi 21 katika viwanja viwili ambavyo ni Azam Complex Chamazi pamoja na uwanja wa klabu ya KMC uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam.
Tutacheza michezo mitatu katika hatua ya makundi, na timu zitakazoongoza makundi zitafuzu kwa ajili ya hatua ya nusu fainali. Hatutakuwa na robo fainali, kwa hiyo direct ni nusu fainali, na kundi moja litapata advantage ya mtu mwenye matokeo mazuri kupata timu moja ya best loser kujoin kwa ajili ya timu nne kwa sababu tuna makundi matatu.
kwenye nusu fainali,
Kwa hiyo ukichukua wale wanaoongoza makundi tuna timu tatu, kwa hiyo tunakosa timu moja. Hiyo timu moja inapatikana katika timu yenye matokeo mazuri kwa maana ya best loser katika makundi yote matatu atapata nafasi ya kuingia katika hatua ya nusu fainali kuunganika na timu tatu zilizoongoza makundi.
Na nikufahamishe tu kwamba utaweza kushuhudia uondo huo kupitia hapa hapa Azam TV. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Singida Black Stars wamefurahishwa na ujio wa kocha mpya Patrick Aussems, huku wakiyatamani mashindano ya Dar Port Kagame Cup wakiamini kuwa yatawapa maandalizi mazuri kuelekea msimu mpya wa mashindano 2024-2025.
Kwa kipindi hiki tunaamini sana Singida Black Star itapata mafanikio makubwa sana kwa sababu itakuwa inaongozwa na kocha ambaye ni mbobevu kwenye mechi hizi ambazo ni kubwa, hasa shirikisho.
Sio mbaya, maana alishapita vilabu vikubwa kama alishapita Simba pia na huko Arabuni pia nafikiri alishapitia. Kuna baadhi ya vilabu alishapitia. Kwa hiyo namuamini pia huenda akaisogeza Singida Big Star ikawa ina challenge vilabu vikubwa pia. Wachezaji wanakuwa wana uzoefu pia kwenye mashindano ya CECAFA. Kwa hiyo nafikiri challenge pia zitaongezeka, wanaenda kupata na uzoefu pia.
Tukizungumza Uchebe ni moja ya makocha bora kabisa kuwahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini pia Uchebe aliwahi kufundisha klabu ya Simba na tumeona mwaka 2018-19 namna gani Simba ilipokuwa inacheza mpira, na pale ndipo ambapo ilitokea ule mpira kuflow.
Uchebe ni kocha mzuri kwa sababu amewahi kuifundisha Simba na Simba ilikuwa na mafanikio mazuri. Kwa hiyo kwa Singida Black Star Na hisi watakuwa wamepata kocha mzuri zaidi.
Kama viongozi watakuwa wavumilivu, ataongeza thamani ya Singida Black Stars, yaani itapanda.
Ni mashabiki hao wa Singida Black Stars kama ambavyo umeweza kuwasikia hapo akizungumza kuhusiana na ujio wa kocha huyu ambaye jana mara baada ya kutambulishwa, uongozi wa Singida Black Stars ulisema miongoni mwa matarajio yao ama matazamio yao waliojiwekea katika msimu huu ilikuwa kwanza ni kumtambulisha kocha na baadaye wataweza sasa kuzungumza mengine ambayo wameweza kuyapanga ili waweze kumaliza katika nafasi nzuri ligi kuu ya NBC, lakini pia mashindano mbalimbali ambayo watashiriki. Tukiendelea kutazama habari nyingine hapa katika Mshikemshike Viwanjani, shindano maalum la piga mpira piga kura limeandaliwa mkoani Mtwara ikiwa ni sehemu ya kuwahamasisha vijana mkoani humo kujiandikisha katika daftari la wapiga kura ili kushiriki katika uchaguzi na chaguzi zijazo ili waweze kutumia vyema haki yao kikatiba pamoja na kumchagua kiongozi wanayemtaka. Tuungane na John Kasembe ambaye anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Mtwara wakati akiongea na wananchi wilayani humo kupitia hafla ya uzinduzi wa bonanza lililobeba kauli mbiu ya piga kura piga mpira.
Kampeni hii ya piga kura piga mpira nenda kajiandikishe imeanzishwa ndani ya mkoa kwenye kata ya Mayanga na Mheshimiwa Arif Premji. Tumpigie makofi ndugu zangu. Na ninaelekeza hii ligi ambayo tumeianzisha ya piga kura piga mpira jiandikishe iwe ligi ya wilaya. Kwa tusipowatengenezea matukio ambayo yatawavuta, yatawafanya wapige kura, hatutawapata hawa.
Ligi hiyo iliyoasisiwa na diwani wa kata ya Mayanga ameeleza dhamira yake katika kuanzisha michezo hiyo.
Dhamira haswa kubwa ya ligi hii ni kuhamasisha wananchi wa kata ya Mayanga wajiandikishe, kwani tunakoelekea sasa hivi ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kama hawajajiandikisha basi watashiriki vipi?
Kwa sisi kama wadau tunatambua kilichopo mbele yetu kwenye swala zima la uboreshaji wa daftari la kupiga kura, na tunaungana na serikali na Mheshimiwa Rais ambaye anasisitiza wananchi kushiriki na haswa katika makundi ya vijana na akina mama.
Timu 11 zinatarajia kushindana na mshindi wa kwanza anatarajia kujinyakulia shilingi milioni 1, wakati washindi wengine katika nafasi zilizopangwa watapata zawadi zao. Nikiripoti michezo kutoka Mtwara, John Kasembe, Azam Sports.
Halmashauri nchini zimeombwa kutenga fedha kwa ajili ya kukuza na kuboresha miundombinu ya viwanja vya michezo hususan riadha katika maeneo ya vijijini. Ombi hilo limetolewa katika ufungaji wa mafunzo ya kutafuta na kuibua vipaji vya watoto katika michezo mbalimbali iliyokuwa yakitolewa kwa walimu zaidi ya 50 wa shule za msingi sekondari mkoani Shinyanga.
Akifunga mafunzo ya siku tatu kwa walimu wa shule za msingi na sekondari 50 kutoka mkoani Shinyanga yenye dhima ya kuwajengea uwezo wa kukuza uwezo wa kuibua vipaji vya michezo yaliyoratibiwa na Shirikisho la Riadha nchini Tanzania, wamesema kwamba ni jukumu la halmashauri kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya viwanja vya michezo hususan riadha katika maeneo ya vijijini.
Kuna changamoto kubwa ya vifaa vya kujifunzia. Hivyo naiomba serikali kuanzia ngazi ya shule, kata, tarafa, wilaya, mkoa mpaka taifa uweze kutuwezesha tuweze kupata vifaa bora vitakavyotusaidia katika kuwafundisha watoto wetu ili waweze kuwa wanariadha bora.
Bado hasa maeneo ya vijijini viwanja vyetu bado vina changamoto kubwa, hasa kwa ajili ya maeneo kama ya kukimbilia, maana running tracks, viwanja vingine vya mitupo pamoja na miruko.
Wakili Jackson Ndaweka ni kaimu katibu mkuu wa Shirikisho la Riadha Tanzania, anatoa rai kwa washiriki wa mafunzo hayo, huku Jessica Semchire ambaye ni afisa utamaduni mkoa wa Shinyanga akitoa ujumbe.
Nawaomba sana mtumie nafasi zenu kama walimu na uwezo wenu ambao mmeupata hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaibua na kuvilea vipaji.
Umekosa koni, tumia chupa za maji. Umekosa hizo hurdles, tumia maboksi, tengeneza, improvise kulingana na mazingira, lakini jambo lifanyaje? Liende. Tusikumbatie vyeti.
Awali akijibu hoja hiyo, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Cleophas Mzungu amesema serikali lazima iongeze bajeti katika sekta hiyo ili kuhakikisha vipaji vinaibuliwa.
Kwenye bajeti ya mwaka huu nadhani ni suala ambalo limekuwa considered kwenye michezo. Tunahitaji vipaji zaidi vya michezo.
Tutaangalia jinsi ya kuwaita wenzetu hawa watusaidie kutoa mafunzo zaidi.
Kasisi Costa, Azam Sports, Shinyanga.
Ripoti ya Kasisi Costa inatufikisha tamati katika Mshikemshike viwanjani siku ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.